Nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa nia yao njema na mikakati yao mizuri sana ya kulibadilisha taifa na kulifanya liwe linaloheshimu na kuenzi masuala ya haki za binadamu. Tumeona kwa mwaka mmoja toka Mama Samia amekuwa madarakani, nchi imepiga hatua katika maeneo mengi sana ya haki za binadamu, uhuru wa kujieleza, uhuru wa makundi mbalimbali, masuala ya demokrasia na shughuli mbalimbali za Watanzania. Ni mambo ambayo tunajivunia kama taifa kwa kuona kwamba tunaanza kupiga hatua kubwa kitaifa. Kikubwa tunapozungumza hasa siku ya leo baada ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupokea mapendekezo ya haki za binadamu kutoka hapa mjini Geneva kwenye Baraza la Haki za Binadamu duniani, tunapenda kabisa kwa dhati kwanza kuipongeza wizara yetu ya Katiba na Sheria chini ya waziri wetu George Simbachawene pamoja na timu yake kwa kazi nzuri na kubwa walioifanya kuhakikisha kwamba mapendekezo yote yale yanayohusu mambo ya msingi katika taifa letu na yale ambayo yapo kwa mujibu wa sheria na katiba yanakubaliwa. Jana serikali yetu imepokea mapendekezo 252 na kati hayo 252 serikali imekubali kufanyia mapendekezo 187 na mengine 60 bado serikali inaendelea kutafakari. Ni jambo ambalo tunapenda kwa hatua hii tuliofikia kuipongeza serikali yetu kwa kukubali mapendekezo makubwa au mengi kabisa ukilinganisha na mwaka 2016 ambapo tulikuwa na mapendekezo 132 yaliyokubaliwa, lakini sasa hivi tumefikia mapendekezo 187. Hii ni hatua ambayo hatuna budi kusema kwamba taifa letu sasa linaendelea kupiga hatua katika maeneo ya haki za binadamu, na tukumbuke tu kwamba katika taarifa iliyotoka mwaka jana mwezi wa 12 tulikuwa na mapendekezo 108 tu yaliyokubaliwa. Kwa maana yake nini? Ni kwamba wizara imejitahidi kwa muda huu mfupi wa miezi mitatu kuhakikisha kwamba mapendekezo ambayo yanapaswa kuwa sehemu ya mapendekezo yaliyokubalika yaliongezeka maradufu kutoka 108 mpaka 187, kitu ambacho kwa sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunaweza tukaona sema ni mafanikio makubwa, lakini pia ni mafanikio makubwa kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan na pia na serikali ya Rais Mwinyi upande wa Zanzibar, kwa nchi kuonekana kwamba imefika hatua imeweza kukubali mapendekezo makubwa na mengi sana kwa kiasi hicho yanayohusu haki za binadamu. Kitu kikubwa tu ni kwamba sasa tunakwenda kwenye utekelezaji wa hayo mapendekezo. Kwa hiyo tuendelee kushikamana kama tulivyofanya baina yetu asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu na serikali yetu, maana yake Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na wizara zingine ambazo zitakuwa sasa zinahusika na yale mapendekezo. Ya mapendekezo yale yamegusa maeneo mengi sana. Kuna mapendekezo yanayohusu maeneo ya uhuru wa habari, yapo mapendekezo ambayo yanahusu masuala ya haki za watoto na wanawake, yapo mapendekezo yanayohusu watetezi wa haki za binadamu na asasi za kiraia, yapo mapendekezo ambayo yanahusu masuala yanayogusa masuala ya demokrasia na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa ujumla mapendekezo haya ambayo serikali imepokea ni sifa kubwa kwa taifa, na taarifa tu ni kwamba huku tulipo Geneva taarifa hii imepokelewa kwa sifa kubwa na imeleta picha nzuri sana kwa taifa letu kwa kwamba tunaye nchi ambayo inaongozwa na mama mashuhuri sana, lakini pia hodari katika kuheshimu na kulinda haki za binadamu. Kimsingi tuseme tu kwamba Tanzania kwa sasa inaendelea kung'aa katika medani za kimataifa katika eneo hili la haki za binadamu. Salamu tu kutoka hapa Geneva kwa Watanzania wote ni kwamba serikali yetu imefanya mambo mazuri katika ripoti hii, na hapa Geneva mataifa yote yanakuwa na kila hamu ya kuipongeza Tanzania kwa namna ilivyopokea mapendekezo haya ya haki za binadamu.